Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Said Saif Al-Harthi, habari za leo, habari za Oman. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ala mawala wa baad. Kwa sasa hii ndiyo hali ya mtoto Hamida ambaye kupitia jumuiya pendwa ya taasisi ya Attaqwa Charitable Foundation imekwenda kuifariji familia na kumfariji mtoto huyu baada ya wao kukata tamaa kwa muda kidogo kutokana na matibabu ya ugonjwa wa binti huyu. Alhamdulillah, kwa sasa anaendelea hivi, amekwisha fanya operation moja, na kwa mujibu wa maelezo ya madaktari ya mahospitali bado pana operation mbili ili zifikie operation tatu. Naomba tutazame hali yake kwa sasa, ndiyo hivi ambavyo inaendelea. Pongezi nyingi na shukurani nyingi kwa wahisani ambao walioanza matibabu ya binti wetu huyu, lakini pia pongezi nyingi kwa jumuiya ya taasisi ya Attaqwa Charitable Foundation. Ameshonwa nyuzi 9. Hii ni operation ya kwanza, lakini pia wameelekeza operation ya pili bado, na pia operation ya tatu, ndipo atakuwa ameimarika biiradatillahi subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Pia naishukuru sana taasisi ya Attaqwa Foundation kwa kulisimamia jambo la binti yangu. Kwa kweli tulikata tamaa kabisa kwamba hatutoweza tena kumhudumia Hamida, lakini alhamdulillahi mpaka hapa tulipofikia tunaelekea kupata matumaini ya uzima wa Hamida. Tunashukuru sana kwa hilo. Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa kila jema mnalolifanya kwetu na wengine wote ambao mnawasaidia.
Amin, amin, amin.
Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kiasi chake insha Allah.
Amin, amin. Mama Hamida,
Naam.
hapa tunapeleka taarifa Oman moja kwa moja kwa mwenyekiti wa taasisi ya Taqwa, na niombe nikuhoji masala kadhaa ambayo na yeye ayafahamu.
Sawa sawa.
Tunakumbuka Hamida anayo kadi ya bima katika hospitali ya Muhimbili, maana hofu ilikuwa kubwa bima haiwezi kufanya kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Vipi matibabu yake mpaka hivi kupitia bima?
Ndiyo. Kabla ya kutaka kufanya jambo la Hamida kwenda Muhimbili, hatukujua kabisa kama bima inaweza kufanya kazi, na ndo sababu tukaomba msaada. Lakini tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, baada ya kupokelewa Muhimbili, bima yake imefanya kazi kwa kiasi kikubwa sana. Siku ya kwanza tumepokelewa vipimo pamoja na huduma nyingine, x-ray, tukawa tumetumia bima na ikafaa pale, lakini baadaye tukatumiwa bili yake kama shilingi 99,000 hivi. Lakini tukarudi tena kwa mara ya pili kuonana na daktari tarehe nyingine, tukatumia kama 36,000, lakini kupitia bima pia. Siku kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 12 tulipolazwa Muhimbili, baada ya kulazwa mpaka operation mpaka huduma zote mpaka tumeruhusiwa, tumetumiwa bili ya 1,209,000 kama na 700 hivi. Pia imechaji kwenye bima, hatujatumia keshi, alhamdulillah. Kwa hiyo ugumu wetu mkubwa na jinsi tulivyokuwa tumetathmini, nadhani ingefika zaidi ya hiyo, kwa sababu chakula, usafiri na huduma nyingine ni gharama kubwa nyingine zaidi zingekuwa zimeongeza kwenye hilo. Sasa hivi tumefanya operation moja na tunategemea kufanya operation mbili tena kwa ajili ya Hamida. Kwa hiyo tulikuwa bado tunaendelea kuomba msaada wenu kwa ajili ya kuendeleza jambo la binti yetu Hamida.
Na maelezo ambayo nimeyanoti hapo ni kwamba operation, gharama za hospitali za matibabu zinasoma ndani ya bima.
Ndio.
Labda usafiri, chakula na hizi bandages zinakuwaje?
Kuhusu chakula, Kwa Muhimbili gharama ni kubwa kwa sababu ni hospitali na kila mmoja yuko pale kwa ajili ya biashara. Na baadhi ya vitu huwa tunanunua, kama mfano baada ya kuruhusiwa Muhimbili tunakwenda kufunga kidonda kila baada ya siku moja. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinakuwa vipatikani pale tunanunua. Kwa hiyo zinakuwa ni gharama ndogo ndogo ambazo tunazitumia. Chakula, usafiri, akiwa hivi hatuwezi kupanda daladala, inabidi tuchukue usafiri kama bajaji kwa ajili ya usafiri, inakuwa ni ghali kidogo, 7,000, 10,000, 3,000 pengine, inategemea na mahala ambapo tunaenda kufanya huduma. Pa karibu na ambapo tunaona ni nafuu zaidi, yani pana ubora kidogo. Kwa hiyo pana gharama ambazo zinatumika nje ya hilo, tunategemea hapo hapo kwenye msaada.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Said Saif Al-Harthi. Mtoto Hamida ana maneno kidogo anataka kuyatoa kwako, lakini pia na kwa jumuiya nzima ya taasisi ya Attaqwa Charitable Foundation pamoja na wahisani wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamesababisha yeye kuanza kupata faraja katika maisha. Karibu Hamida.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nawashukuru wote wale ambao wanasaidia na watakuwepo pamoja na mimi kunisaidia. Insha Allah Mungu atazidishia na aendelee kunisaidia.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'alna fihi minal maqbulin wa la taj'alna fihi minal mardudin wala minal maghdubi alayhim wala minad dallin birahmatika ya aziz ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.